Mtoto mpya wa Elizabeth Michael ambaye anafahamika kwa jina la Gracious bana amekuja na mambo mapya makubwa tofauti hata na ilivyokuwa hapo awali. Elizabeth Michael siku za hivi karibuni aliweza kuposti picha zake akiwa mjamzito, lakini aliziposti mara tu baada ya kujifungua. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia maneno yaliyoongeleka yalikuwa ni mengi zaidi. Caption ya Elizabeth Michael katika ukurasa wake huu wa Instagram aliyoposti hizo picha zake za ujauzito inasomeka: mume wangu na baba watoto wangu, akamtagi Majizo, kisha akaandika asante kwa jitihada zako, umefanya safari hii kuwa ngumu kidogo ionekane kuwa simple kama kwenye picha hapo. Ubarikiwe utokapo na uingiapo. Ila zingatia picha namba 4 na namba 5 mwaka 2023. Nimejipanga kama utaleta habari za picha namba 4 utapambana na mwanasheria wangu, hatutaweza kumaliza kama familia safari hii. Sasa tuangalie hiyo picha namba 4 ni kitu gani? Kuna picha hapa ambayo inamuonesha mwanadada akiwa anafanya mazoezi wakati mwanakaka akiwa anakula keki. Then caption ni kwamba me waiting for her to have the summer body she wants, then I will impregnate her. Kwa wale msioelewa, anasema kwamba yeye amekaa hapo anasubiri huyo mke wake hapo afanye mazoezi apate kamwili fulani hivi cha kuvalia viguo fulani hivi, halafu akishapata tu huo mwili ampatie mimba tena. Sasa tuangalie picha namba 5. Lulu ameweka picha ya mwanasheria wangu akiwa anapigiwa simu. Kwa hii picha hapa inamaanisha kwamba Elizabeth Michael hayuko tayari kupata tena mtoto mwingine na pengine ametosheka kuwa nao watoto wawili, yani G pamoja na G, G wa kiume na G wa kike, kwa sababu mwenyewe alikuwa katika process za kuweza kuondoa kitambi chake na nini, lakini akajikuta tayari amepata ujauzito tena. Na kama mnavyojua ujauzito mara nyingi umekuwa ukiharibu kidogo umbo la mwanamke, na unapotoka kujifungua basi ni lazima utumie muda wako mwingi sana kuweza kuhakikisha unarudisha umbile lako la awali. Sasa tukija kwa Majizo, ameposti pia na akaweka caption, lakini pia nataka nikwambie kwamba habari kubwa ambayo nataka nikwambie kuhusiana na hawa watu wawili sio hizi. Yaani hii ni mazungumzo tu baada ya habari. Habari bana inaanzia hapa baada ya Majizo kuweza kuposti hiyo picha na kuandika caption inayosomeka kwamba imekuwa ya baraka tele katika nyumba yangu, mimi na mke wangu Elizabeth tumejaaliwa mtoto wa pili. Bwana G anatamba kuwa kaka, amepata mdogo wake ambaye naye anaitwa G. Namshukuru sana Mungu wa upendo wa mapendo kwa zawadi hii kubwa mno. Namshukuru sana na kumpongeza mke wangu Elizabeth Michael kwa hili ambalo ni mwendelezo wa mengi yanayomfanya yeye aendelee kuwa mama bora sana kwa watoto wetu na mke mwema kwangu. Tuzidi kuombea na heri, Mungu awajalie watoto wetu wangu na wenu kukua kwema, wawe watu hodari wacha Mungu na wenye mafanikio makubwa sana. Upendo mwingi kwenu, mzidi kuwa na mapumziko mema na mwisho mwema. Lakini pia niwakumbushe kwamba mwaka jana kulitokeaga skendo ya Elizabeth Michael kuweza kutajwa katika wimbo wa Diamond Platnumz kwamba alishawahi kutoka na Rayvanny kimahusiano. Iko kitu kilisababisha Majizo aweze kufuta picha zote ambazo alikuwa amemuishi mambo mazuri mke wake na nini, amemwongelea vizuri, alifuta picha zote na kukawa na ugomvi mkubwa. Lakini ukiachilia hilo, pia Elizabeth Michael amekuwa akisakamwa sana kwenye mitandao na kuambiwa kwamba mbona mume wake Majizo amekuwa akichiti, yani ana mahusiano ya nje ambayo watu wengi tu wanayafahamu hayo mahusiano, lakini yuko hapo haondoki. Hayo mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamejaribu kuyumbisha ndoa. Lakini badala yake watu walitegemea labda wanavyozungumza hivyo ndivyo Elizabeth Michael anaweza akaondoka katika ndoa yake, lakini cha ajabu ni kwamba ndo kwanza anaendelea kuzaa na watoto wanazidi kuleta upendo, wanazidi kudumisha na kuimarisha haya mahusiano ya Majizo pamoja na Elizabeth Michael. Sasa haya mahusiano ya Majizo ambayo yamekuwa yakitajwa mara nyingi na yamekuwa yakitajwa katika taswira mbaya sana, ambapo Elizabeth Michael mwenyewe waga sometimes anaziona hizo comment na anazijibu kwa dharau kama vile ambavyo mara nyingi amekuwa akifanya. Endapo mtu ata comment vibaya, basi na yeye uwaga anamjibu vile vile, amekuwa hajali. Sasa watu wengi wanasema kwamba Elizabeth Michael kinachomfanya aendelee kukaa kwenye haya mahusiano ni umasikini ambao pengine akiondoka kwa Majizo huenda akaenda kuishi maisha mabaya, kwa hiyo inabidi ang'ang'ane hapo ili kuweza kupata at least maisha mazuri kutoka kwa Majizo. Lakini ukweli ni kwamba hana furaha kabisa kwenye mahusiano yake kutokana na tabia ya Majizo kuwa anamcheat.
Majizo hajawahi kuzungumzia hili chochote kile, na inavyoonekana ni kwamba wawili hawa wanakuaga na nyakati ngumu sana pamoja, kwa sababu kama kweli unaambiwa lisemwalo lipo, na kama kweli Majizo anachiti, ina maana kweli Lulu yuko na wakati mgumu kwenye ndoa yake, lakini atafanya nini? Lazima abaki ili aweze kuendeleza maisha yake, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuondoka pale pale kabla hata hajapatiwa ujauzito. Lakini tangu uchumba watu wamekuwa wakizungumza kwamba Majizo anachiti, Majizo ana mtu mwingine, lakini Elizabeth Michael ndio kwanza anaendelea kufunga mkanda na kuendelea kuzaa watoto siku hadi siku. Sasa huyu mtoto wa kike ambaye pia Elizabeth Michael amempata, inasemekana kwamba ndio amekuja kuimarisha zaidi ili penzi, kwa sababu Majizo alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike na watoto wengine ama mwingine, sijajua na watoto wangapi jumla, maana we never know kama na watoto wengine wa nje, lakini mtoto wa kike alikuwa naye mmoja tu, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Hamisa Mobetto pia kuweza kuringa kwamba mtoto wake anapendwa zaidi kwa sababu ni pekee wa kike. Kwa hiyo Eliza alivyopata mtoto wa kike ni kitu ambacho kimekuja kuleta usawa ama kurudisha ile amani ambayo ama ule upendo ambao ulikuwa unagawanyika kwenda nje, ambao Elizabeth Michael alikuwa haupati haswa kwa 100%. Kwa sasa hivi anaupata kwa sababu tayari ashapata mtoto wa kike. Kuhusiana na masuala ya Majizo kuchiti, Elizabeth Michael ameamua kuachana nayo na ameamua kuishi kikomavu. Wanasema kwamba wanaume kuchiti ni hulka yao, na ukiwa hujitambui basi unaweza ukaachana na ndoa zako nyingi sana kwa sababu ya mwanaume kuchiti. Lakini pia Elizabeth Michael ameshaingia kwenye skendo ambayo ilimpa wakati mgumu pia Majizo kwa kutajwa na Diamond, lakini akaendelea kuvumilia na wakavumiliana, na mpaka sasa hivi mnawaona wanaendelea kuwa pamoja, wana shine. Ni katika swala zima tu la kujitambua na kukubali na kuona kwamba dunia yenyewe na watu wale wale. Leo unaondoka kwa Majizo unakwenda kukutana na mtu ambaye ni mbaya kuliko Majizo. Kwa hiyo ametumia busara akiwa kama Elizabeth Michael, kama mnavyoona bado ni binti, ana miaka karibia 28 hivi, lakini ametumia busara za mtu mzima kabisa kuhakikisha anahakikisha anakaa kwenye ndoa yake na kutulia kabisa bila kujali wala kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu tumeona ndoa nyingi zikiwa zinavunjika, mambo yakiwa yanaenda ndivyo sivyo, kwa sababu watu wamekuwa wakisikiliza sana maneno ya nje, maneno ya Instagram. Na kama mnavyojua, ukishaweka maisha yako kwenye Instagram basi inakuwa ngumu sana wewe kuweza kuishi na privacy zako. Lakini Liza amejitahidi sana kwenye hilo na anastahili pongezi, kwa sababu anachojali na kukiangalia ni furaha yake, amani ya moyo wake na maisha yake yanakwendaje. That's it. Hataki mambo mengi mengi, sijui mara leo amemsikiliza nani, leo ameambiwa kwamba Majizo ana cheat akafata. No. Kwa hiyo G pamoja na G, yani watoto wake, wamezidi kuleta amani na kuimarisha upendo kwenye nyumba, ikiwa ni pamoja na kukomaza yale mahusiano ambayo yapo baina yake yeye pamoja na Majizo. Kwa hiyo wanawake hapa sasa mna cha kujifunza kutoka kwa Elizabeth Michael. Unaweza kukuta mimi mwenyewe naongea hapa na naona kabisa na naongea fact na naona mambo ambayo yanaendelea, lakini mahusiano yangu yakawa yananishinda ama mahusiano yangu nikawa nashindwa kuhandle hizi situation. So siwezi kumlaumu mtu yoyote kwa sababu swala la kuhandle, kuhimili hii mikiki sio kitu kirahisi. Mimi naona Elizabeth Michael she's so strong, lakini sasa mimi nikivaa hivyo viatu vyake huenda visinitoshe pia. Kwa hiyo we kama unaona hali ni mbaya kwa upande wako, usianze tu kukimbilia kukimbia. Nenda kwanza kamuombe Mungu wako unayemwabudu, kama ni Mungu Shiva, ni Mungu Jehova, ni Allah. Nenda kakae naye, ongea naye vizuri. Mungu huyo atakupa tekniki za kuweza kuishi katika hayo mahusiano ama ni namna gani. Lakini swala ukishaolewa tu basi jitahidi kwanza. Kitendo cha kuolewa ina maana umekubaliana na yote ambayo utaenda kukutana nayo katika hayo mahusiano. So jitahidini kuvumilia, ila usivumilie kiasi cha kufa. Maana kiasi cha kufa viko vitu vingi, sio lazima mtu akuchome na gunia la mkaa. Mtu hataki kukupa stress nyingi sana, akikutia ma depression unaweza ukafa kwa pressure. So akili kumkichwa. Mimi sina la ziada. Tukutane tena next time. Bye bye.